Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, hujambo na karibu sana mwanamichezo ndani ya La Liga EA Sports raundi ya 34 kati ya kikosi cha Real Madrid dhidi ya kikosi cha Celta Vigo. Timu hizi mbili zinaingia uwanjani zikiwa na kumbukumbu tofauti kutoka michezo iliyopita, na mwamuzi Jesus Gil akiwa anaongea na manahodha wa pande zote mbili, akianza kikosini kama ilivyokuwa kawaida, golikipa Vicente Guaita kwenye milingoti mitatu ya chuma na Oscar Mingueza kulia, huku Sergio Carreira akiwa kushoto, lakini katikati wakisimama Marcos Alonso, Noel Lago, Joel Lago pamoja na Javi Rodriguez wakisimama kwenye eneo la ulinzi, lakini Fran Beltran pamoja na Hugo Sotelo eneo la kiungo, huko Alfon Gonzalez pamoja na Borja Iglesias Fer Lopez wakisimama eneo la kushambulia. Lakini kwa upande wa kikosi cha Real Madrid wakimwenzi Papa Francisco ambaye amepoteza maisha, lakini ni wakati mzuri sasa wa kuomboleza na kutoa heshima za mwisho. Naam, kila kitu kiko sawa sawa na kila kitu kiko sawia. Milingoti mitatu ya chuma kwa upande wa Real Madrid akisimama Thibaut Courtois, huku Francisco Garcia akisimama pembeni kushoto, lakini Lucas Vazquez akisimama kulia, huku Aurelien Tchouameni pamoja na Raul Asensio akisimama katikati ya ulinzi. Jude Bellingham pamoja na Daniel Ceballos, Federico Valverde, Arda Guler wakiwa ni sehemu ya kikosi, lakini eneo la kushambulia Mbappe pamoja na Vinicius Junior wakiaminiwa zaidi. Wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya ya majonzi mazito mara baada ya kupoteza kwenye fainali ya Copa del Rey dhidi ya kikosi cha Barcelona. Tuone 3-2 wakipoteza, tuone machungu yao kama watayapoza kwa kiasi gani mbele ya Celta Vigo. Safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza inaanza. Hapa ni brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni Al Habib Yasin Abubakar Majengo, tuko nami kwa dakika 45, 45 za kwanza, 45 za pili, 90 kwa ujumla, tukimulika mchezo huu mkubwa kabisa. Na zinapokutana timu hizi mbili, basi mambo huwa ni mazuri zaidi kwa Real Madrid, kwani toka mwaka 2015 kwenye mechi 10 ambazo wamecheza 9 wakiwa wameshinda Real Madrid, huku moja sare, na Celta Vigo hawajapata ushindi hata katika mchezo mmoja toka mwaka 2015, Januari 10, 2015 hadi Machi 10, 2024 wakiwa wanatamba uwanja wa Santiago Bernabeu dhidi ya Celta Vigo. Pembeni yangu ni Alex Ngereza kwenye tathmini, maelezo na uchambuzi wa kina juu ya kile ambacho unakitazama. Bila shaka, na mpaka sasa ambapo wamecheza michezo 33 wamekusanya alama 72, huku Celta Vigo wao michezo 33 wakikusanya alama 46 wakiwa nafasi ya 7, huku Real Madrid wakiwa nafasi ya 6. Tuone nani kuondoka na alama tatu muhimu hii leo. Jude Bellingham taratibu akicheza, Aurelien Tchouameni weka tena katikati kwenda kuzunguka Federico Valverde. Valverde, Federico tupa tena juu akiondoka sasa kwenye nafasi ya Arda Guler, sehemu ya kikosi cha mwalimu Carlo Ancelotti hii leo akipambana vikali na Celta Vigo akihitaji alama tatu muhimu. Carlo Ancelotti, kumekuwa na uvumi hivi karibuni kwamba atatimka kwa babe hawa soka Hispania na kuelekea kwenye timu ya taifa Ya Brazil, lakini bado akihudumu kama kocha mkuu wa kikosi cha Real Madrid licha ya mazonge mazonge kutokea hivi karibuni, kupoteza fainali ya Copa del Rey, lakini pia kuondoshwa kwenye michuano mikubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, kichapo nje ndani mbele ya the Gunners, vijana wa Mikel Arteta ARSENAL. Maajabu yakatokea upande wao na kuondoshwa kwenye michuano hiyo. Haya ndio maajabu ambayo aliyashuhudia. Francisco Garcia, Vinicius Junior, Garcia tena, Vini, Vinicius Junior, Vini, Vinicius Junior kwenda kukomba mtu ndani, mekubali, weka cross kubwa ndani, weka ndani ile, lakini moja kwa moja mpira umekwenda nje. Kwenda kucheza cross Vinicius Junior, lakini haikwenda vile ambavyo alitarajia. Alicheza tu maridadi na Francisco Garcia, akaenda kutafutwa bwana mdogo Arda Guler, lakini end product yake haikuwa nzuri, acrobatic ambayo amecheza na moja kwa moja imekwenda nje. Na katika historia mchezaji ambaye amewafunga zaidi Celta Vigo ni Cristiano Ronaldo, amewafunga magoli 20, akiwa mchezaji ambaye amewafunga zaidi Celta Vigo kwenye historia ya kandanda Hispania zinapokutana timu hizi mbili. Haya, kwenda kuzunguka sasa Fran Beltran, taratibu akicheza, wapi upeleke mpira wa kurejesha nyuma, Javi Rodriguez, Fran Beltran tena taratibu akicheza, ameupitisha mpira pembeni, Oscar Mingueza. Kona ya kwanza kwa mchezo na ni kona ya kwanza pia kwa Celta Vigo. Tuone nani anakwenda kuchukua kona hiyo kwenda kuicheza ndani. Celta Vigo akihitaji alama 3, lakini Claudio Giraldez amekuwa na wakati mzuri sana kwenye timu hii ya daraja la kati kufikisha alama 46, nafasi ya 7 mpaka sasa. Amejihakikishia nafasi nzuri ya kuendelea kubaki kwenye La Liga EA Sports. Kona ya tuione, kila kona huwa na bahati yake. Hii itakuwa vipi? Mewekwa kona kubwa ndani, cheza kichwa ambacho akijazaa matunda mlinzi wa kati Marcos Alonso, jezi nambari 20 mgongoni. Bila shaka haya tuone, kwenda kukomba ile lakini imekataliwa. Dakika ni ya 5 ya mchezo, hakuna chochote ambacho kimetokea mpaka sasa. Javi Rodriguez cheza mpira ule, Sergio Carreira fanikiwa kucheza, kwenda kuzunguka uzuri, ameiacha tena Ferri Lopez, leka mali juu sasa kwa Oscar Mingueza. Oscar ameucheza mpira nani, 1 on 1, Thibaut Courtois amekwenda kuzubaa na mpira umetolewa nje na Raul Asensio. Alikuwa kwenye wakati mzuri sana na mpira ambao ulichezwa ndani, lakini Borja Iglesias yeye akazubaa na amefunga magoli 9 mpaka sasa na kutoa assist 3. Si mshambuliaji wa kumwacha akitizama tizamana hivi na lango, anaweza kufanya jambo pia. Haya tena Thibaut Courtois, ilikuwa ikielekea mbali zaidi, na mara hii si Marcos Alonso, ni yule yule Marcos Alonso ndiye ambaye alicheza tena mpira na kwenda kuondosha Thibaut Courtois. Haya, imewekwa tena ndani, ndosha kwenye hatari. Kylian Mbappe zidiwa maarifa, lakini bado umiliki wa kandanda upo kwa Real Madrid. Jude Bellingham chomekea kama mwanafunzi wa msingi. Jude Bellingham wapi apeleke mpira, weka tena setup nzuri sana ndani, tua vizuri kabisa Vicente Guaita. Mbili za moto huku na huku, Bila shaka. Haya, tuone kona hiyo, weka ndani, yuko peke yake, lakini amecheza mua Aurelien Tchouameni. Ilikuwa ni utulivu tu ndio ambao unahitajika, alikuwa peke yake. Aliutizama mpira vizuri vizuri kabisa, alitizama mpira, lakini namna ambavyo amekwenda kucheza moja kwa moja mpira umekwenda juu mawinguni. Leo akitumika kama mlinzi wa kati. Dhambi tachi yake ya kwanza ilikuwa mbaya na kusababisha mpira ule kwenda mbele zaidi na mpinzani wake kwenda kuumiliki vyema. Alikuwa akipambana kwenye eneo lile na Joel Lago, mambo yakawa ni magumu zaidi. Sergio Carreira kutia tena pasi kubwa moja. Iglesias amekutana na Aurelien Tchouameni, mambo yamekuwa ni magumu, amezidiwa maarifa. Jude, pasi imekuwa ni ngumu zaidi kwa Jude Bellingham kuifikia, jasho kweli kweli uwanjani. Ndivyo mambo yalivyo, ndivyo mpira unavyotaka. Mpira si mchezo rahisi rahisi na si kazi nyepesi nyepesi. Aurelien Tchouameni, Federico Valverde, pasi ya kwenda Jude Bellingham amegusa na kuharibu uelekeo wake. Haya, Sergio Carreira cheza pasi nyuma sasa, Javi Rodriguez katikati, Fran Beltran amecheza mpira juu zaidi, akiwa ametulia na kujipanga tena kwa mara nyingine kuona kama atafanya vyema na bora. Fran Beltran eneo la katikati akiwa amelimudu kwa uzuri kabisa. Hugo Sotelo na pasi chini kwa Sergio Carreira, amefanikiwa kucheza mpira. Sergio Carreira amecheza pasi nzuri sana kwa Alfon Gonzalez, weka ndani, limekataliwa. Thibaut Courtois naye amefika na kuhakiki kwamba hakuna tabu yoyote ambayo inaweza kutokea kwenye lango lake na kuweka salama salmin. Federico Valverde, Valverde tena Lucas Vazquez mtambuka kijaribu kuondoka kwenda kuvutwa shati ni Arda Guler. Kylian Mbappe, Valverde tena Mbappe chini kidogo kwa Francisco Garcia, Vinicius Junior, Jude Bellingham, Jude au karibu karibu, fanya nini mchezaji wa Real Madrid? Cha kwenda kufungua mbele zaidi, anakuta akiwa karibu karibu zaidi, ashindwa kucheza vyema. Eko cross kubwa ndani imeondoshwa. Sergio Carreira hakikisha haikai tena kwenye hatari, kwenda kuweka pressure, lakini anacheza mpira tena. Haya, tuone kama atafanikiwa kuondoka. Ferran Lopez afanikiwa kucheza, lakini amezidiwa maarifa. Anaanza haraka haraka, Arda Guler, Arda Guler taratibu akicheza, kuna matatizo, kuna kasi kubwa hivyo ya mchezo. Arda Guler, Vinicius Junior, Vinicius tena, Vinicius cheza mpira kwa Francisco Garcia, Kylian Mbappe 1-2 amekataa. Arda Guler, Vinicius Junior ingia tena Arda Guler. Vinicius Junior, moja kati ya timu ambayo inapendwa zaidi duniani. Imeanza kona fupi, jaribu kuingia tena katika eneo zuri, weka mkwaju ndani ule, moja kwa moja amekwenda kujaa kambani. Bwana mdogo Arda Guler ameamua kuonyesha yeye ni kwa nini anaaminiwa na Carlo Ancelotti. Mikono ya dhahabu, vidole vya almasi, pesa tupu. Arda Guler amekwenda kumchungulia aliposimama Vicente Guaita na akanyosha msuli ambao umekwenda kujaa kambani. Boom, boom, boom. Imekwenda kujaa kambani. What a strike kutoka kwenye mguu wa bwana mdogo. Alimtizama aliposimama Vicente Guaita akasema nikipima hapa bwana mkubwa huendi. 1 kwa Real Madrid 0. Afunga magoli matatu na yote akiyafunga kwa mguu bwana mdogo Arda Guler. Goli lake la tatu ile akiliweka kambani. Si haba. Vinicius Junior cheza tena sasa, Daniel Ceballos nyuma, Thibaut Courtois. Kuna sarakasi zinachezwa uwanjani. Thibaut Courtois amecheza mpira mrefu sana mbele, Kylian Mbappe kina kufanyiwa madhambi na wafaidike na pigo la adhabu. Dakika ni ya 34 ya mchezo, vijana wa Carlo Ancelotti wakikataa unyonge. Tuone Arda Guler ameiweka ndani chini chini, lakini kwenda kwenye mikono ya Vicente Guaita. Taratibu sasa kwenda kupoteza mpira. Lucas Vazquez imechezwa tena mali pembeni, kwenda kukomba ndani, naomba tena Arda Guler, pitisha tena pasi Vinicius Junior, Vinicius na cross kubwa ndani, kwenda kusukuma Kylian Mbappe na amemsukuma Sergio Carreira kwenda kucheza vibaya. Dhahiri shahiri alikwenda kumsukuma, tumia ujanja ujanja kidogo. Ona pasi ambayo ilichezwa na Arda Guler, pengine Vinicius Junior angefanya maarifa mengine na tofauti ambavyo angefanya, basi ingekuwa ni pasi ya maana zaidi. Akifanyia mazoezi uwanjani, ndio maana hawana wasiwasi wa namna yoyote. Fran Beltran kwenda kuzunguka kwenye bila shaka anajiamini na ndio maana anafanya yale ambayo anayafanya uwanjani. Tuone safari nyingine tena akifanya build up ya maana. Borja Iglesias juu Borja Iglesias akiingia kwenye eneo la 18 kwa nguvu, weka ndani ile, imekataa Thibaut Courtois katika eneo zuri tena. Sergio Carreira ameipitisha, imekataliwa. Ndosha mpira kwenye hatari. Vinicius Junior gonga mpira ule. Sasa ni Kylian Mbappe kutoka kwa Jude Bellingham. Kylian Mbappe, Mbappe, Kylian Mbappe, watatu kwa moja. Kylian Mbappe! Kylian Mbappe baada ya kutoa maua ya kutosha kutoka kwa Thibaut Courtois kufanya save maridadi ambayo pengine ingesababisha matatizo Borja Iglesias, akaenda kuweka mpira kambani kwa namna yake. Kylian Mbappe, Kudus, pasi nzuri kutoka kwa Jude Bellingham. Pengine anaweza kufunga milango yote, lakini hawezi kufunga milango ya fahamu. Iko vizuri, save maridadi ya Thibaut Courtois ikaweka mchezoni Real Madrid. Pasi ya kwenda, fedha za kutosha. Jude Bellingham akampatia Kylian Mbappe nje kidogo eneo la 18, akashoot mpira ambao ameshindwa kucheza Vicente Guaita. Striking maridadi kweli kweli, imekwenda kujaa kambani. Anaandika goli lake la 23 msimu huu Kylian Mbappe. Ama kweli kijiji kisichokuwa na wazoefu basi huo ni mtaa. Uzoefu wa kutosha na goli mbili sasa dakika 40. 7 ambaye amefunga kwa mguu, akifunga akiwa Real Madrid. Haya, Arda Guler mfungaji wa bao la kwanza pia kwa upande wa Real Madrid. Jude Bellingham taratibu akicheza, pitisho kwa Francisco Garcia. Wapi aende? Ferran Lopez amefanikiwa kuondoka na mpira na wanachachawa na wakipanda kama manyigu, lakini ukitizama trap ambayo anaweka Celta Vigo kucheza, haya ameshoot naye kutoka mbali, lakini amekutana na shughuli pevu. Ameona isiwe shida, ashoot kutoka mbali. Ingia tena sasa kwa nguvu. Bertrand chuma tena juu, taratibu akicheza. Pasi kwa Oscar Mingueza imepita. Marcos Alonso. Alonso taratibu akicheza, amehamisha upande, pasi kubwa ndani imekataliwa. Jude Bellingham, kuna matatizo. Aurelien Tchouameni cheza katikati, Daniel Ceballos Arda Guler na pasi nzuri sana kwa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe! Pasi mujarab kutoka kwa Arda Guler imemkuta Kylian Mbappe na kwenda kusukumizia mpira kambani. Na huu ndio wakati ambao Kylian Mbappe anasema ukiona kilemba kina matope basi ujue kanzu haitamaniki. Anayempilipa mpiga zumari ndiye anayechagua wimbo wa kupigwa.
Na goma ambalo linapigwa Santiago Madrid sasa hivi ni Hala Madrid. Arda Guler, pasi nzuri sana ikamkuta Kylian Mbappe, akaingia kwenye eneo la 18. Tizama aliposimama Vicente Guaita na kuweka mpira kambani. Anayemlipa mpiga zumari ndiye anayechagua wimbo wa kupigwa, na goma ambalo linapigwa sasa ni Hala Madrid, Santiago Bernabeu. Na bado tuna nafasi ya kuongeza idadi nyingine tena ya mabao kwenye michezo ambayo imesalia. Ukiulizwa ni kigezo gani ambacho unaweza kukitumia kusema kwamba Kylian Mbappe hana wakati mzuri Real Madrid, ukitumia takwimu umekwisha. Hasa kwenye ligi. Hasa kwenye ligi ukitumia takwimu umekwisha. Farasi weupe Ancelotti, Oscar Mingueza jezi nambari 3 mgongoni, Fran Beltran, Marcos Alonso panda juu zaidi, pasi chini chini imekataliwa. Aurelien Tchouameni, Kylian Mbappe imekwenda nje. Wanaume hawa wakijaribu kupambana, lakini mambo yamekuwa ni magumu, na ni goli ambalo alikwenda kufunga Kylian Mbappe. Mashabiki wa Los Blancos waliinuka na kufurahi namna hiyo, lakini Arda Guler ambaye ametoa pasi na amefunga goli pia, kwa wakati mzuri kweli kweli. Daniel Ceballos cheza na Aurelien Tchouameni, pichoni na pasi taratibu, Vinicius Junior alikwenda kuzunguka nje ya uwanja, na nikakumbuka mechi fulani hivi ya La Liga wakati Gareth Bale akiwa mchezaji wa Real Madrid aliwahi kukimbia na akapita nje ya uwanja ili auwahi mpira. Sikumbuki ilikuwa ni mechi ya Real Madrid akicheza na nani, lakini nakumbuka hilo tukio. Arda Guler, Ilax Moriba fanikiwa kuondoka na mpira. Moriba nguvu kweli kweli, ametoa pasi lakini imekuwa ni pasi ndefu na pasi ya mkaa. Carlo Ancelotti naye akiinuka na akitoa maelekezo ya kutosha kwa vijana wake, nini mnafanya. Ni mwalimu ambaye hana mbwembwe sana hivi, akisimama kwenye touchline anaelekeza kizungu, cheza hapa, weka hapa, tukafunge. Sikumuona akiwa na mbwembwe mbwembwe. Arda Guler, pasi nzuri sana tena akikimbizana nayo Kylian Mbappe, kwa ni ngumu. Arda Guler leo amekuwa mwiba mkali kwa Celta Vigo, cheza pasi nzuri kweli kweli, pasi nzuri sana tena akiondoka Kylian Mbappe amewekwa chini na ni kadi ya manjano moja kwa moja anakwenda kuitoa Jesus Gil. Amekwenda kupata kadi ya manjano Yoel Lago, jezi nambari 29 mgongoni. Ikwenda kuwekwa pasi ya kwenda, akaenda kumvuta. Bora lawama kuliko fedhea.
Bila shaka anataka kucheza tena, amenogewa pengine. Yuko pale Arda Guler pamoja na Kylian Mbappe. Nani ambaye anakwenda kuchukua mpira huo wa kutenga? Wacha tuone. Kylian Mbappe, cheza ile, imebatiza ukuta, ndosha kwenye hatari. Aurelien Tchouameni pitisha Ilaix Moriba, fanyia mpira ule. Sasa ni Borja Iglesias. Iglesias na pasi nzuri kumtafuta Alfon Gonzalez, lakini Aurelien Tchouameni amesimama vizuri. Jude Bellingham, Jude, Aurelien Tchouameni, Daniel Ceballos, Kylian Mbappe, Arda Guler, Mbappe tena, cheza baiskeli imekubali. Vinicius Junior, Vinicius kwenda kuzunguka, hakuna njia, safari imeishia hapo. Arda Guler, Francisco Garcia, Arda Guler tena, cheza na Federico Valverde, Valverde tena, pasi nzuri kwa Jude Bellingham. Dhambi imefanyika na mwamuzi anatoa faida kwa Real Madrid. Marcos Alonso amenuna
Doble cambio en el Real Club Celta. Se retiran con el 7 Borja Iglesias y con el 12 Alfon y entran con el 18 Pablo Durán y con el 19 Vini.
japo kwa dakika chache. Mbana. Haya, tuone katika eneo zuri tena, mpira ambao ulichezwa mambo yakawa ni magumu. Haya, imewekwa tena ndani sasa katika nafasi nzuri, cheza kubwa, lakini moja kwa moja imekwenda nje. Kona 7-4. Celta Vigo ikicheza kona nyingi zaidi, lakini ndio timu ambayo imefunga pia magoli mengi zaidi mpaka sasa. Hugo Sotelo nyuma ya mpira, weka kona chini chini, weka ndani, goli la kidole limekataliwa katika nafasi nzuri, imekwenda kuweka mpira kambani. Wanapata goli moja vijana wa Celta Vigo. Iwekwa shuti chini chini ikakataliwa na ikawa ni kona, kaenda kuchezwa na Hugo Sotelo, amekwenda kuweka mpira kambani mlinzi Javi Rodriguez, na ni baada ya kutaka kufunga goli la kideo hapa likakataa. Mpira ulichezwa kamkuta kwenye nafasi nzuri Juran, akaondosha Lucas Vazquez, lakini hakuondosha mbali, akaenda kumgalagaza mtu mzima Thibaut Courtois. 3-1.
Naam, 3-1 ukiwa na unaweza kutumia mipira ya kutenga vizuri kama ambavyo ametumia mpira mmoja ambao umeupata hivi punde wa kona, inaweza kuwa nzuri zaidi kwa upande wao. Zikiwa zimesalia dakika karibu 20 hivi za kucheza. Kwenye mpira wa miguu ni dakika nyingi sana sana sana, lolote linaweza kutokea bila shaka. Daniel Ceballos cheza mpira tena ule sasa, Federico Valverde, Jude Bellingham cheza juu kidogo, Jude Bellingham tena fanikiwa kucheza, Federico Valverde, Daniel Ceballos, Ceballos fanikiwa kucheza mpira Arda Guler, Jude, Arda Guler tena, Daniel Ceballos, Aurelien Tchouameni, Lucas Vazquez taratibu anacheza, Federico Valverde, Aurelien Tchouameni kwenda kucheza Arda Guler, cheza na pembeni sasa, Aurelien Tchouameni kwenda kupata bao, kwenda kukomba ndani vizuri Vinicius Junior, lakini alikuwa kwenye engo ngumu sana kufunga goli,
Segundo cambio en el Real Madrid. Se retira con el 19, Dani Ceballos.
na hili ni goli. Rodriguez alifurahi goli goli Ilaix Moriba, tadhani amerejesha bao la tatu, lakini furaha haichagui wakati.
Y entra con el 10, Luka Modric. Quinto cambio en el Real Club Celta. Se retira con el 4, Hugo Sotelo, y entra con el 10, Iago Aspas.
Marcos Alonso taratibu akicheza, Iago Aspas, pasi nzuri sana tena imemkuta 1 on 1, weka ndani mpira umekwenda kujaa kambani. Wanaandika goli la pili Celta Vigo, na ni pasi ambayo ilitolewa na Iago Aspas. Kwenda kutizama, Iago Aspas akamwambia pita hapo, pasi nzuri na Williot amekwenda kuweka mpira kambani. Wachezaji wote watatu ambao wamehusika kwenye mabao mawili ya Celta Vigo walikuwa bench. Bao la kwanza likifungwa na Juran, jezi nambari 8, na goli la pili likifungwa na Williot, jezi nambari 19, na pasi kutoka kwa Iago Aspas. Tuone labda kufanya comeback kama ambavyo alifanya dhidi ya Barcelona. Claudio ni tactician.
Labda ni kosa ambalo lilifanya baada ya kuamini kwamba pengine mechi wameikamata wanaimaliza na wakafanya mabadiliko. Sasa yanawapalia mabadiliko ambayo ametoa Raul Asensio na kuingia Jacob Navaros, inaweza kuwa chungu kubwa kwao bila shaka. Lakini pia wachezaji wa Real Madrid walikuwa wakicheza kama tayari wakijihakikishia mambo ni mazuri hivi. Na kwa bahati mbaya pia ukiwa unatoka nyuma umefungwa, ukasawazisha fulani hivi, kuna nguvu morali mpya unaipata. Tuone kama inaweza kuwa hivyo. Kylian Mbappe amekwenda kuzunguka yeye mpira kwa hicho nacho kinaitwa kitete. Haya, acha tuone Oscar Mingueza taratibu akicheza tena. Haya, Iago Aspas na pasi nzuri nyingine tena ambayo ko Celta Vigo kwamba sisi tuwe timu ya pili, ama unasemaje? Tuzuie ama kwa sasa tucheze pasi za kutosha. Francisco Garcia. Francisco Garcia, pasi nzuri kwa Kylian Mbappe. Francisco Garcia tena. Vinicius Junior ameutenga. Brahim Diaz ametenga tena pasi nzuri sana. Jude Bellingham. Jude cheza mpira umekwenda juu mawinguni. Safari nyingine tena ya matumaini kwa Celta Vigo tuione ikifanywa na Oscar Mingueza. Iago Aspas. Pasi nzuri sana tena tena amecheza. Iago Aspas. Simama uzuri Thibaut Courtois. Claudio naye akipongeza kwa makofi. Alikwenda kucheza pasi ile Pablo Duran. Na hii leo Alex Ngereza. To be honest, Thibaut Courtois amekuwa kikwazo kikubwa kwa Celta Vigo kupata mabao toka kipindi cha kwanza mpaka sasa kipindi cha pili pia. Thibaut Courtois, Federico Valverde, pasi nzuri sana Brahim Diaz. Cheza vizuri tena Vicente Guaita, save tano kubwa. Kazi nzuri ambayo amefanya walinda mlango leo. Tuone safari nyingine tena hiyo ikifanywa sasa na Celta Vigo. Mtenga nje kidogo Marcos Alonso. Pasi imepita katika njia Iago Aspas. Williot, Marcos Alonso, Ilaix Moriba. Ilaix Moriba ameamua kucheza nyuma. Joel Lago taratibu akicheza. Oscar Mingueza apiga pasi katika nafasi nzuri, weka ndani, shuti mtoto tunaita. Amecheza Hugo Alvarez na amekwenda nje.
Kylian Mbappe katika nafasi nzuri, yeye ameamua kucheza juu badala ya kufunga goli. Carlo Ancelotti anasema hiki ni nini? Ulichezwa mpira mrefu na Thibaut Courtois. Sasa Mbappe kwa nini asitulie? Haya, tuone. Anaweza kujutia nafasi ambayo ameipata. Kila mmoja hupewa kwa wakati wake. Sasa ni haya, Marcos Alonso, Oscar Mingueza, Ilaix Moriba, shuti chini chini limekataliwa. Wamepanda wote sasa. Celta Vigo hataki mchezo. Oscar Mingueza, Oscar, Marcos Alonso, cross chini chini imekataliwa. Mpira wa kurusha, imesalia dakika moja tu ya kucheza katika zile tano ambazo zimeongezwa. Marcos Alonso, Oscar Mingueza, Ilaix Moriba, Ilaix chini kidogo kwa Hugo Alvarez. Alvarez.